Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Pasco Herman Kasiola, parokia Magomeni wa Sheria Uganda.
Ndio, unatokea parokia gani? Unaozungumziaje swala hili la warsha hii siku ya leo katika uwanja huu wa Taifa?
Kwanza uitikio wa waumini ni mzuri sana na washa inaendelea vizuri, hakuna matatizo.
Wewe kama UWAKA, nimeona mmoja wa wawakilishi kubwa wa UWAKA. Vipi ujumbe wa UWAKA? Mwitikio wa UWAKA ni mkubwa zaidi au WAWATA ndio wamewafunika?
Au waka ni mkubwa zaidi kuliko WAWATA.
Na swala la michezo vipi? Unaliongeleaje? Kwa sababu nimeambiwa hapo baadaye kutakuwa kuna mechi kali sana baina ya mapadri pamoja na waumini walei. Hiyo umejiandaaje pia UWAKA?
Nimejiandaa kushangilia na ushindi tutaupata sisi waka.
Sawa, hebu ni kwa kifupi tu, hebu nijuze kwanza ili swala la semina kwa ujumla, umejisikiaje? Nini ambacho umekipata? Nini ambacho umejifunza siku ya leo?
Nimejifunza kwanza maana sinodi ni nini na Ukristo ni nini. Kwa hiyo mimi nimefurahi kupata neno hilo kutoka kwa Mungu.
Asante sana, naomba nikushukuru sana baba katika warsha hii ya kanisa la Kisinodi hapa uwanja wa Taifa. Nikushukuru sana, naomba nikutakie shughuli njema na maandalizi mema, bila shaka ukawashangilie vizuri. Asante, nashukuru. Naam, sasa naomba nimempata mama kabisa hapa. Hawa ndio wamama wa WAWATA na anawakilisha WAWATA kabisa. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Umoja wa Wanawake wa Katoliki, mna salamu yenu nasemaje ile? Haya, tuache. Mama, vipi swala la warsha 2022 leo unaisikiaje? Umejisikiaje katika adhimisho la misa, lakini pia mada zilizotolewa, wewe kama WAWATA umeguswa vipi?
Nimeguswa sana kama maaskofu walivyoongea masuala ya malezi, masuala ya ndoa. Kwa kweli nimefarijika sana.
Kwa maanake umejipanga vizuri juu ya masuala ya malezi huko parokiani kwako, maanake usiseme kwamba familia, kumbuka WAWATA ni parokia na jimbo kwa ujumla.
Ndiyo, nimejipanga vizuri.
Asante sana. Na swala la mechi ambayo nimesikia WAWATA wanafungua mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, wewe mshabiki wa wapi?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Kwa hiyo manake mtatoboa leo.
Tunatoboa vizuri.
Asante sana. Huyo ni mama wa WAWATA. Unatokea parokia gani mama, na jina lako na nani?
Naitwa Mama Mosha, nimetokea parokia ya Mavurunza Kimara Suka.
Asante sana mama wa WAWATA kutoka parokia ya Mavurunza Kimara Suka. Na nimeambiwa ni mshabiki, amesema mwenyewe mshabiki wa Yanga, na leo hapa hapa wenye Yanga watajikoma hapa. Sasa mimi sitaki kusema nini kuhusu hawa WAWATA. Naomba niwashukuru sana, Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Naam, nipo sambamba kabisa na baba hapa UWAKA huyu. Baba, karibu sana.
Mimi naitwa Liberatus Ernest Kilawe, nimetokea parokia teule ya Mkokozi. Mimi ni katibu wa parokia teule wa UWAKA
Asante sana. Huyu ni katibu wa parokia teule UWAKA. Baba, leo siku ya warsha
ya Mkokozi, naitwa
parokia ya Mkukuzi Mkokozi.
Mkokozi.
Asante sana. Dekania gani baba?
Niko dekania ya Kigamboni.
Asante sana dekania Kigamboni. Vipi swala la warsha leo tarehe 29, waumini wamejaa, imeanza na misa na mada zingine. Sasa unasemaje swala la misa, umejifunza nini kama UWAKA na hizi mada? Wewe kama UWAKA umejifunza nini kikubwa?
Mimi nimejifunza kupitia mababa yetu kwamba ni malezi, jinsi ambavyo tunavyotakiwa tuishi. Kwa hiyo tuishi kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo mambo mengi tumejifundisha kupitia jinsi ambavyo ameongea mababa, kuanzia baba askofu alipokuja, hata huyu mwingine wa nani, baba askofu kuanzia kwenye misa, akaja baba askofu yule nani Stephen Msomba akazungumzia kuhusu maisha, kuhusu maadili. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo nimejifundisha. Kwa hiyo kama hata ningekuwa nyumbani yote nisingeweza kuyapata, lakini nimeyapata kwenye hii warsha.
Asante sana. Ujumbe gani unawaambia UWAKA wenzako jimbo kuu la Dar es Salaam? Nini unatamani UWAKA jimbo kuu la Dar es Salaam wakipate kikubwa kuhusu siku ya leo?
Siku ya leo ninasema kwamba waliokaa nyumbani, ambao walikaa tu nyumbani, lakini kama kuna wengine ambao walikuwa na shughuli ambazo zilikuwa zinasababisha kwamba wasije kwenye warsha hii, wamepoteza sana. Lakini kwa wale ambao wenye shughuli hawajapoteza. Lakini kwa sisi ambao tumekuja tumepata faida kubwa.
Asante sana. Mwishoni nimeambiwa kuna mtanange mkubwa hapo baina ya walei pamoja na mapadri. Sitaki kuona unavuta upande gani, wewe unavyotabiri mama, nani atatoka bingwa hapo?
Amina, uhakika kwamba nani mapadri lazima tutawachapa.
Na utawachapa bao ngapi labda? Hebu kadiria vizuri, itakuwa mambo kama sawa.
Sasa tukawafunga hata mabao matatu.
Asante sana. Ni baba kutoka UWAKA anasema kwamba semina mambo mazuri, lakini pia mapadri wetu wajiandae sana sana sana, wamekosa sana tatu. Baba, naomba nikushukuru sana.
Amina. Amina, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi.
Asante sana, asante sana, nashukuru pia. Asante sana. Sasa nimewapata viwawa, niko na viwawa Mapendo.
Daima.
Mapendo.
Daima.
Asante sana. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Frank Noge, Parokia Malaika Gabrieli Mbagala Kuu.
Unatokea parokia gani? Asante. Na mwenzangu?
Naitwa Dorini, natokea parokia ya Gabrieli Malaika Mkuu, Mbagala Kuu.
Asante. Sasa nyinyi wote mmefika kwenye warsha, adhimisho la misa takatifu mmeliona. Kama vijana Mnaongeleaje warsha hii iliyofanyika hapa Uwanja wa Taifa?
Tumejifunza vitu vingi kuhusu VIWAWA na tunatakiwa tukajifunze katika VIWAWA wenzetu, tuwafundishe baadhi ya vitu tulivyojifunza huku.
Sawa, VIWAWA wenzako ambao wako huko Mbagala, nini utaenda kuambia kikubwa ulichojifunza kwenye warsha hii? Lakini kuna misa takatifu imeanza, lakini kuna semina pia zilikuwa zinaendelea. Unawapa ujumbe gani? Lakini na wewe pia ukawe balozi wa kuambia huko.
Sawa na vijana wa huko ambao hawajafika, tunaambia kwamba tumejifunza tumfuate Mtume Paulo, tufanye vitu vingi na pia tusiwe na vikwazo vya kuinjilisha Injili. Tumejifunza mengi katika semina hii, wakiambiwa wafike, wasiwe na vikwazo, waachane na mambo mengine, waje kufuata semina wapate vitu vizuri.
Kwa nyinyi wote mnawahakikishia mtakuwa mabalozi wazuri huko Mbagala kwenye warsha?
Ndiyo.
Ndio.
Asante sana. Basi nini maoni yenu? Lakini mwishoni kabisa nimeambiwa kuna mtanange wa mechi itafanyika hapa kati ya mapadri na walei. Wewe unavyoona nani atafungwa?
Mapadri.
Watafungwa bao ngapi mapadri?
Mawili.
Mawili. Asante sana. Basi naomba niwashukuru sana VIWAWA kutoka Mbagala Kuu. Naomba niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante. Naam, naomba sasa nikukaribishe hapa Uwanja wa Taifa, lakini nimekutana na jopo la UWAKA. Hawa UWAKA wamekuja kwenye warsha hii, labda watajitambulisha. Na wakina nani wanatokea parokia gani? Baba unaitwa nani?
Mimi naitwa Gaudens Mseri, natokea parokia Vikindu.
Naitwa Robert Matias Ndarai, natokea parokia ya Bahari Beach.
Asante. Asante baba.
Naitwa George Mchenyela, natokea parokia ya Andrea Mtume ambayo iko Bahari Beach.
Asante sana baba.
Naitwa John Tadeo, natokea parokia ya Bahari Beach.
Asante sana. UWAKA kama UWAKA, hongereni kwanza kwa kufika kwenye warsha hii.
Asante sana.
Lakini pia kikubwa tangu kwenye ibada ya misa takatifu, nyinyi kama UWAKA leo wanaume wa Katoliki wenyewe, nini tujifunze kutoka kwenye ibada, lakini hasa kwenye warsha pia semina zinazoendelea?
Kwa kweli nimemshukuru Mungu kwanza tendo la kunifanyisha, kuniwezesha, kuniweka mahali hapa, kwa sababu nimeguswa sana na zile semina zinazoendelea na jinsi wanavyofafanua vizuri swala la sinodi, kwamba hili ni kusanyiko kubwa linalotukutanisha na kutuingiza ndani zaidi kuona siri inayotufanya sisi Wakatoliki.
Asante sana. Na baba, vipi mwitikio wa UWAKA katika siku hii ya leo kwenye warsha unauonaje, na ujumbe wako kwa UWAKA ambao wako nyumbani ni nini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi tumejaliwa kufika hapa leo. Hii washa hii inayoendelea, mimi ningependelea vile vile basi isiwe mara moja tu kwa leo, basi iwe endelevu, kwa sababu tumejifunza mengi ambayo hatukuwa tunayaelewa toka kipindi cha nyuma, na vile vile itatusaidia sisi vile vile kuwasukuma vijana wetu ambao vile vile hawaelewi maana ya washa hii, na hata walio nyumbani pengine walitamani kuja lakini wengine hawakuja kutokana na sababu mbalimbali. Lakini yote kwa yote tunasema kwamba hii washa imekuwa mzuri sana kwetu, imetujenga kiimani zaidi na inadhihirisha kwamba hii sinodi maana yake kwamba kutembea pamoja, kuwa pamoja, tunainjilisha. Kwa hiyo ndio maana yake. Basi isiwe mara moja mwaka huu, basi kila mwaka iwe endelevu yani.
Asante sana. Moja ya maoni makubwa sana ya UWAKA kwa jimbo kuu la Dar es Salaam, na naomba jimbo mlipokea, anasema warsha hii isiwe mara moja, iwe takriban kila mwaka. Kama leo tumeanza 2022, basi tutegemee 2023. Baba, una maoni gani juu ya warsha kama hii, lakini kikubwa zaidi mwitikio wa Wakristo wa Katoliki kwenye warsha?
Ya, mimi nashukuru Mungu kwanza wengi wameitikia, lakini pia hata wale ambao hawajaitikia napenda kuambia si ya kukosa. Si ya kukosa kwa sababu kuna warsha kama zinazoendelea. Kwa mfano sasa hivi kuna warsha ile inaendelea ya profesa anaongelea kuhusu masuala ya uchumi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo viko ndani ambavyo ukivipata vinakusogeza hatua nyingine. Lakini pia kuna kile ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya hapa kuna ile Simba na Yanga inaendelea. Kwa hiyo unategemea pia kupata mambo mazuri pia kutoka, kwa sababu mimi ni Yanga, kwa hiyo nategemea pia tushinde leo mechi ya leo.
Lakini hapo hapo pazuri, lakini huo mtanange nasikia leo ni mapadri kati ya mapadri na walei. Nani kutoka gwiji kati ya hao watu mapadri na walei?
Yesu ana neno ambalo lijitokeza katika masuala ya michezo. Kuna padri kutokea Bukoba huku Kipindi kile cha miaka mingapi ile ya uinjilishaji, alisema kwa nini Yesu unakaa kimya afu kila timu ikishinda wewe unafurahi? Akasema anayeshinda ndo mzuri. Kwa hiyo swala la kusema kwamba nani atatoka mtanange huu, atakayeshinda ndo mzuri,
Kwa hiyo wewe manake mapadri wakishinda huyo manake walei wamelala.
huyo ndo mzuri. Wamelala.
Baba, una maoni gani kwenye mtanange huu?
Huu mtanange ni wa kimichezo. Kwa hiyo nina imani kabisa walei watashinda.
Asante sana, amevutia kamba upande wake, nami naomba niwashukuru. Baba, kwenye mambo haya ya michezo nawe unasemaje?
Mimi mambo ya michezo ndio mwenyewe sana mchezo.
Ehe, tupe vitu.
Kama nikiona mapadri hapa leo wanapiga mguu, mimi ndo nafurahia. Ni kwangu michezo ndo napenda zaidi ya ugali.
Asante sana, asante sana. Naomba niwashukuru sana UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mungu azidi kuwabariki. Lakini pia kikubwa, naomba mfikishe salamu maparokiani kwamba warsha kama hizi bado zinaendelea, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunazidi kuyatimiza. Naomba niwashukuru sana baba zangu, Mungu awabariki sana. Asante sana. Na mnaona masista hapa, kuna bango nimeambiwa shirika la mabinti wadogo wa Mtakatifu Paulo. Bila shaka ndio hapa wanaendelea. Labda naomba niwaone hawa masista, nione wanaulikana vipi. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Lela Amina.
Ndio, habari za mauzo haya ya vitabu.
Ni nzuri.
Pole na hongera.
Asante.
Unaitwa sister nani?
Mimi naitwa Sister Teresia.
Ndio sister. Swala la warsha siku ya leo Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wewe kama sister mlei mzuri kabisa, wewe unaliongeleaje?
Swala la washa ya leo mimi nimependa kwa kweli. Kwa kweli hii washa nimeona kwamba ushiriki wetu kama sinodi inavyoongelea leo kweli imeonekana ndio yenyewe. Kwa sababu kuona maaskofu wako pale wamekaa, kuona nani mbalimbali zilizotolewa, kuona watu kwa wingi, kweli imekuwa ni kama washa ya kihistoria kwangu mimi, na ni mara ya kwanza tangu niingie hapa Dar es Salaam.
Asante sana sister. Nimeona bango shirika la mabinti wadogo wa Mtakatifu Paulo, bila shaka ndio nyinyi.
Sisi ni shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo, shirika ambalo limeanzishwa na Padri Jacobo Alberione, na hasa hasa karama ya hili shirika ni kueneza neno la Mungu kwa kutumia vyombo vya mawasiliano. Kama unavyotuona hapa, tuko kwenye vitabu. Njia mojawapo ya kufanya mawasiliano na ya kufanya watu waingie kwenye huu ulimwengu wa mawasiliano, ndio tuna simu za mkononi, tunaangalia nani TV, tovuti na nini, lakini kitu kingine ni hivi vitabu vya kusoma.
Na Baba Stefano Msomba askofu amesisitiza swala hilo kwenye semina yake.
Ndiyo, alisisitiza sana kwa sababu ya vyombo vya mawasiliano ambavyo tunatumia, mojawapo ni vitabu. Alisema kwanza na simu, aliongea pia mambo ya simu, ni vitu gani ambavyo tunaangalia kwenye TV wakati tuna simu yetu mkononi. Ile simu ingeweza kutumika kwa hata kurusha neno la Mungu kutoka katika Biblia. Lakini wakati mwingine tunapotumia kile chombo hatukitumii vizuri, tunatumia tu kwa malengo yetu mwenyewe au mambo mengine ambayo tunaenda na ulimwengu, ambayo sio mambo ya kuelimisha, ni mambo ya kupotosha. Aliongea sana kuhusu malezi ya familia, aliongea sana kuhusu vitabu ambavyo vinatufaa, vitu ambavyo tunaangalia kwenye TV, vitu ambavyo tunaangalia kwenye simu ambavyo vinaweza vikatuelimisha, lakini wakati muda mwingi tunawaangalia kwa mambo mengine. Kama tungetumia hivi vyombo vingetusaidia.
Asante sister, nimeona vitabu vingi sana. Katika vitabu hivi mahusiano yapi na warsha yako hapa kwenye vitabu hivi? Naona kuna kitabu kimeandikwa furaha ya upendo. Naona kuna kitabu kimeandikwa furaha ya Injili. Naona kuna kitabu kimeandikwaje? Kimeandikwa walei na mwito wa kuishi maisha matakatifu. Sister, haya hizi connection zote una mahusiano gani na hii warsha?
Hii warsha tumeambiwa kwamba ni ya walei, na vitabu vingi tulivyonavyo hapa pia ni vya walei, sio hata mawalei tu, hata mapadri, masista na kila mtu, kwa sababu sisi ni watu ambao tunahudumia watu katika nyanja zote. Kwa hiyo alivyokuwa anaongelea juu ya vitabu Furaha katika Injili, alikuwa anafanya quoting vitabu ambavyo pia ni vitabu, ni barua za Baba Mtakatifu.
Furaha katika Injili ambacho ndio kitabu hiki hapa.
Ndio, Furaha katika Injili ndio kitabu hiki hapa. Aliongelea pia Vocation and the Lay Faithful. Unaona? Hichi ni kitabu ambacho alitoa katika walei kuishi utume wao. Tunaishi maisha ya wanasema nini, holiness, the life of holiness. Na kama umetoka kwenye maisha ya holiness, yani ni kitu cha kwanza katika maisha yako, awe mtu gani, awe ni mtawa, awe ni mlei, unaitwa kuishi haya maisha. Maisha ya holiness, utakatifu. Umelisema vizuri, utakatifu. Kwa hiyo maisha ya utakatifu yanamuita kila mmoja wetu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
Kumbe kuishi maisha ya utakatifu ni wajibu, sio ombi.
Sio ombi, ni wajibu wa kila mtu. Ni wajibu, awe Mkatoliki awe mtu gani, lakini kuishi yale maisha ya utakatifu ni wajibu wa kila mtu.
Asante sister. Kwa ujumla kabisa, maoni yako ni nini juu ya semina hii?
Maoni yangu juu ya semina hii kwamba tuendeleze hili jambo tumelianzisha, tuliendeleze katika siku zijazo. Hii inakuwa pia shirika na ni kanisa ambalo linatembea pamoja. Na kuwa na hizi semina pia, hizi workshop zilikuwa za aina yake, ambazo pia sio kuja tu kufurahia pamoja, bali kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaelimishwa na sisi tukawaelimisha wengine.
Asante sana sister, naomba nikushukuru. Labda kwa haraka haraka nimsalimie na sister mwingine hapa, naona yuko kwenye hizi pilika pilika. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio, unaitwa sister nani?
Naitwa Sister Elizabeth.
Bila shaka tuko pamoja na sister.
Ndio.
Ndio, hongera kwa uhamasishaji mzuri wa Injili kwa kupitia njia za vitabu.
Asante.
Ndio, katika ujumla huu leo hapa kuna shangwe pia sister, burudani. Wewe ni Yanga au Simba?
Eh?
Wewe ni nani? Yanga, Simba? Manake nimeambiwa kuna mtanange utapigika hapo, lakini tucheke kidogo kwenye burudani.
Sawa. Leo hamna Yanga na Simba hapa kwa leo. Kwa hiyo tuna mapande na walei. Aha, kumbe
Kwa hiyo nani atatoka bingwa kati yao?
nikikadiria mapande watakuwa bingwa.
Asante sana sasa, naomba nikushukuru na kutakia utume mwema. Asante sana, nashukuru sana. Asante sana. Sasa nimelipata jopo la VIWAWA Mapendo.
Daima.
Mapendo. Asante sana. Hawa ni VIWAWA kutoka parokia gani?
Parokia Mtume Yohane na Mwinjili Tegeta.
Parokia Mtume Yohana na Mwinjili Tegeta. Kaka.
Mimi kutokea parokia ya Mtakatifu Ambrose Tagasti.
Asante sana. Sasa nyinyi kama VIWAWA kwa pamoja, warsha leo tarehe 29 hapa Dar es Salaam, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mmejifunza nini? Na nini kikubwa kutoka kwenye ibada ya misa mlichokipata leo mpaka kwenye semina hizi? Karibu.
Kwanza nimefurahi sana na nimefarijika sana, na ni kitu ambacho kwa kweli kimetufanya sisi vijana tuweze kusimama, kwa sababu Baba Askofu ameweza kufungua vichwa vyetu kwa ufahamu, yaani kutupambanua zaidi, na tumejifunza vitu vingi. Kwanza ametupa mifano mikubwa sana ya watakatifu waliowahi kupita kipindi cha nyuma, mfano kama Mtakatifu Paulo ambavyo aliweza kuendesha na kuinjilisha Injili katika baadhi ya yani tuseme alipitia changamoto nyingi, lakini ameonesha uwezo ambao kwamba Mungu aliweza kumpa kupitia yeye akaweza kuinjilisha katika maeneo mbalimbali. Na tunafurahi sana kwamba sisi kama vijana imeona kutupa nafasi sana kufuatana na teknolojia ya kisasa iliyopo sasa hivi, kutumia vifaa vya mitandao kwa kuweza kuinjilisha na kueneza neno la Mungu na kutupa nguvu sana katika kutekeleza na kufanya yale Mungu ambaye tunapaswa kuyatenda kama vijana. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba tumeweza kupata nafasi kama hii kuja katika viwanja hivi vya taifa. Ameweza kutufundisha vitu vingi, ameweza kushauri vitu vingi na ameweza kutupa maono mengi mbele yetu ambayo tunatakiwa tufanye kama vijana. Kwa hiyo tunashukuru kwa kitu ambacho ameweza kukitenda leo, kitatupa mwanga na sisi tukwenda kufanya yale ambayo Mtakatifu Paulo aliweza kuyafanya. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumefarijika sana. Tumejifunza mengi kupitia ibada ya misa ambayo imetolewa hapo uwanjani, ambayo imeweza kutupa mwanga na kutufanya na sisi kuona kwamba na sisi vijana tuna wajibu wa kulitumikia kanisa, tuna wajibu wa kueneza Injili na tuna wajibu wa kufanya yale Mungu ambayo yanatupasa tuyatende kama vijana. Asante sana.
Asante sana. Nini maoni yenu kwa vijana hasa waliokuwa maparokiani waliokosa warsha hii?
Maoni yetu ni kwamba pindi mtakapokuwa mnasikia matamasha kama haya, msikae nyumbani, natakiwa muje muhudhurie, kwa sababu unaweza unapata kitu tofauti kuliko kukaa nyumbani. Kwa hiyo lazima utumie muda wako kuja sehemu kama hizi za kiibada, kujiweka karibu na Mungu kuliko kukaa nyumbani na kwenda katika masuala ya anasa.
Asante sana. Lakini leo pia hapa nimeambiwa kuna mtanange mkubwa kati ya mapadri na walei. Wewe mshabiki wa nani kati ya mapadri na walei?
Kwa upande wangu mimi ni mshabiki wa mapadri kwa sababu katika hiyo jumuiya ya mapadri kuna padri anayotokea katika parokia yangu mimi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitashabikia upande wa mapadri.
Wewe unavyoona nani atashinda kati yao?
Kati ya wawili mimi nategemea timu ya mapadri ishinde.
Asante sana. Basi naomba niwashukuru VIWAWA wote kwa ujumla kwa ushirikiano wenu mkubwa. Mungu azidi kuwabariki na mkaitangaze Injili ambayo Baba Askofu ameisisitiza. Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media popote pale ulipo, bado tupo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na warsha ya waumini wote wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Awali tulishuhudia hapa adhimisho la misa takatifu na pamoja tulishiriki misa takatifu ambayo iliongozwa naye Baba Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi kwa kushirikiana na mapadri mbalimbali na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu pamoja naye Stefano Msomba. Na hapa karibu yangu nipo na wanakwaya ambao siku hii ya leo wametuinjilisha katika adhimisho hili la misa takatifu ambao ni UKWAKATA ndogo. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya waimbaji ambao wamehudhuria katika adhimisho hii ya leo, na sio kuhudhuria tu na kuinjilisha kwa njia ya wimbo?
Kwa kweli tunajisikia vizuri na tunaona kwamba tumepata heshima kubwa na tumefurahi kwamba Mungu ametuteua sisi tukawa mojawapo, kwa sababu hichi kitu kwa kweli ni mara ya kwanza kutokea. Tumezoea tunakuja hapa kuangalia mpira, kuangalia sijui kuna matukio gani ya kisiasa, lakini angalau kwa kweli sisi Kanisa Katoliki limefanya kitu kikubwa, Jimbo Kuu la Dar es Salaam limefanya kitu kikubwa ambacho sisi sote tumefurahia. Tumesikia mafundisho kwenye mahubiri, tumepata ibada na sasa hivi tunapata mada mbalimbali ambazo zinaendelea. Kwa kweli tumefurahi sana.
Naam, ili tukio ni kubwa sana ambalo kama ulivyosema kwamba jimboni kwetu kwako wewe ni mara ya kwanza. Labda kwa mara ya kwanza taarifa hii inavyokuja katika kikundi chenu na kuambia kwamba nyinyi ndio mtakuwa miongoni mwa sio miongoni wanakwaya pekee ambao mtainjilisha katika adhimisho la misa siku hii ya leo. Mlijisikiaje wewe pamoja na wenzio wote?
Kwa upande wangu mimi nikiwa kama katibu wa UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tulijisikia vizuri sana kwa sababu mnapokuwa ni kwaya ya jimbo alafu matukio ya kijimbo yakitokea, then kwaya ya jimbo inaachwa ifanye kazi, kunakuwa hakuna kazi ya kufanya. Lakini anapotokea matukio makubwa ya kijimbo na kwaya ya jimbo inaonekana pale kwamba inaweza kufanya kitu, kwa kweli mnajiona basi nyinyi ni sehemu ya jimbo pia. Kwa hiyo tumefurahi na tumesikia vizuri sana na tunamshukuru Mungu, tunatumaini kwamba watu wamesali kwa njia yetu ya kuimba. Tunaamini kabisa kwamba watu wamesali, sababu tulikuwa tunaona wanapiga makofi, wameshiriki ibada vizuri, na tunawashukuru hata walimu wetu, ratiba walizozipanga, wamepanga ratiba ambayo nyimbo ambazo zinajulikana na kila mtu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wote wameshiriki ibada.
Naam, ni UKWAKATA ndogo sio?
UKWAKATA jimbo.
UKWAKATA jimbo. Okay, UKWAKATA jimbo.
Yeah, ni kwaya ya uwakilishi.
Kwaya ya uwakilishi.
Tumezoea kuita UKWAKATA ndogo, lakini kwa kweli hii ni kwaya ya uwakilishi. Unajua kwamba Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia nyingi, na ukichukua kila parokia ina kwaya nyingi pia. Kwa hiyo mara nyingi tunachukua maximum kwa watu wawili, watu wanne katika kila kwaya. Kuna kwaya hazina wawakilishi kabisa. Kwa hiyo tulizoea lilitokea jina la UKWAKATA ndogo, UKWAKATA ndogo, lakini kiuhalisia ni kwaya ya uwakilishi. Lakini siwezi kulikataa ile jina kwa sababu limeshazoeleka pia.
Yes, ni kwaya ya uwakilishi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media. Labda kwa faida ya mtazamaji, ni mtu mwenye sifa gani au ni mtu wa namna gani ambaye anazo sifa za kujiunga na hiyo kwaya yenu?
Kwa ufupi tunafahamu kwamba kila mtu anaweza kuwa mwanakwaya, lakini pia anaweza kawa sio mwimbaji. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kwamba awe Mkristo Mkatoliki, awe mwana UKWAKATA parokiani kwake, lakini basi awe na uwezo wa kuimba, awe na uwezo wa kufundishika kwanza, lakini pia awe na uwezo wa kuimba. Hizo ndio sifa ambazo kila mwana, yani mtu ambaye anakuja hapa kwenye hii kwaya ya uwakilishi anatakiwa awe na sifa hizo. Sifa kubwa zaidi ni awe mwimbaji. Watu wanakwaya wapo wengi mno, wengi mno, hata wewe unaweza ukawa mwanakwaya lakini usiwe mwimbaji. Kwa hiyo kwanza awe na uwezo wa kufundishika, awe na uwezo zile sauti akashika kichwani, lakini pia aweze kutoa sauti na aweze kuimba vizuri.
Naam, umetuambia awali kwamba wewe ni katibu wa kwaya ya uwakilishi, sio? Labda tunafahamu kwamba wanakwaya tuna changamoto nyingi sana. Mimi mwenyewe ni mwanakwaya, najaribu kuimba imba kidogo. Baadaye hapo tutaimba kawimbo kadogo kwa faida ya watazamaji. Tunafahamu kwamba changamoto ni nyingi sana katika kwaya zetu. Labda kama kwaya yenu ya uwakilishi, kama kiongozi, mnawezaje kutatua changamoto ambazo zinawakabili kwa wakati ambao mnakuwa kwenye mazoezi pengine au kwenye maadhimisho mbalimbali?
Ni kweli kwaya zina changamoto nyingi, kwa sababu kwanza tunafahamu Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa hiyo wanakwaya wetu wanatoka maeneo mbalimbali na wanatoka maeneo ya mbali, wanatumia nauli, lakini muda pia.
Kwa hiyo tunachoshukuru Mungu ni kwamba kila mwanakwaya ambaye tunampokea kwanza anakuwa na moyo wa kujitoa, kwa sababu ukisema kwamba UKWAKATA jimbo imhudumie kila mwanakwaya ni ngumu, kwa sababu haina mfuko ule ambao utaweza kuwa manage wanakwaya wote. Umeona? Kwa hiyo tunachoshukuru ni kwamba wanakwaya wengi wanaokuja tukiwaeleza kuna hali hii, wakati ikitokea, kwa mfano hapo mwanzoni kabla tujapata hizi changamoto za COVID nini nini, tulikuwa na kwaya zilikuwa zinatoa ada zinafanya nini, kwa hiyo tulikuwa kuna mapato fulani tunapata, tulikuwa tuna uwezo wa kuwachukua wanakwaya kutoka sehemu moja ambayo tunakutana mpaka sehemu ya tukio. Lakini sasa hivi imekuwa changamoto kidogo kwa swala la kuwahudumia wanakwaya wote. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanajitoa na nauli. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi kama hivyo nilivyosema, nauli, umbali ambao tunatoka, lakini wengi pia wana matatizo ya binafsi. Lakini basi wanapokuwa na matatizo ya binafsi, kwa mfano ikitokea labda mtu anauguliwa au mtu amepata matatizo fulani, tunajaribu kuwa karibu naye, angalau kumtia moyo, basi awe na moyo wa kushiriki. Unajua binadamu kwa fupi, ukiwa unamtiatia moyo, unakaa naye vizuri, unaongea naye vizuri, naye anakuwa na moyo hata wa kujitoa, anaweza kujigusa. Kwa hiyo tunashukuru tu, yani hizo changamoto tunajitahidi kuzitetea kwa namna hiyo, kwa kutiana moyo hivi basi na kuwaomba waweze kujitoa na vitu kama hivyo, basi tunaenda hivyo, mambo yanaenda. Lakini pia tunashukuru kwamba mkurugenzi wetu wa halmashauri ya walei ambaye ni mlezi wetu, tunapompekea kama kuna changamoto hizi na hizi, basi naye anajitahidi kutusaidia kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio hivyo, tunasikia kwamba tunaendelea vizuri, tunaenda.
Ya, tunafahamu kwamba 90% kama sio 100% ya wanakwaya ambao wapo kwenye kwaya ya uwakilishi wana kwaya zao kwenye parokia zao. Labda vipi, hakuna mwingiliano wote wa ratiba za mazoezi ambao unaweza ukaathiri utendaji wenu wa utume wenu?
Kuna wakati mgongano lazima unatokea, mtu anakuwa na tukio parokiani kwake na bado anahitajika kwenye jimbo, lakini sitaki kusema kama ni sheria au vipi. Mkurugenzi anajitahidi kutuelimisha kwamba kunapotokea tukio lolote kubwa la kijimbo, matukio mengine yote ya kiparokia yanatulia kwanza, yapishe lile tukio kubwa lipite. Lakini basi inapobidi pia unaangalia na hali ya kwaya yako, kwa sababu sisi kwenye kwaya hii ya uwakilishi hatuko wachache kiasi hicho. Kwa wakati mwingine ukiona kwamba labda wewe ni mwanakwaya ambaye labda bila wewe yani pale parokiani mambo hayaendi, basi unaangalia na kwamba kule watu wapo, basi unafanya tukio la parokiani. Lakini huwa tunawashauri sana kuwa karibu na viongozi wao, kwa sababu hii inaleta shida sana kunapokuwa na tukio la parokiani alafu bado anahitajika jimboni, kunakuwa inasababisha wakati mwingine migogoro kati ya viongozi na wanakwaya na wakwaya husika na huko anahitajika. Kwa hiyo tunawashauri sana wanakwaya kuwa wapole, kuwasiliana na viongozi wao vizuri. Wengine kwa mfano juzi tulikuwa na kikao cha viongozi wengi walisema shida wanakwaya wanaoimba jimboni wanakuja huko na utambisha, mimi naimba jimboni, mimi naimba jimboni, umeona wanatamba, wanaona kwamba mimi naimba wa kimataifa.
Wanatamba. Ndiyo.
Kwa hiyo tunajitahidi kuwashauri kwamba si vizuri na sio Ukristo pia. Kama unaimba kwaya na maana unategemea unaimba katika roho na kweli, unaimba ili uende mbinguni. Kwa hiyo haya mengine ya kibinadamu inatakiwa tuyaache. Kwa hiyo inatakiwa ufuate sheria za kwaya yako, lakini pia na huko jimboni unahitajika, mambo yanapogongana ujitahidi kuyasawazisha ili yasiweze kuleta mgogoro. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo tunavifanya, elimu ni zaidi sana.
Naam, Mtakatifu Agustino anatuambia kwamba kuimba ni kusali mara mbili. Lakini kipindi cha hivi karibuni waamini wamekuwa wakitushutumu sana wanakwaya kwamba tofauti na huduma za uimbaji ambazo tunazifanya, tumekuwa ni wavivu sana kuhudhuria kwenye matukio ya kidini, pengine Rozari Takatifu, ratiba zile zingine zingine tofauti na uimbaji, pengine Rozari Takatifu, njia ya msalaba na matukio mengine. Hata ikitokea siku ambayo sisi hatuimbi, Dominika ambayo sisi hatuimbi, ukiangalia wanakwaya mle kanisani unaona kabisa ni wawili, watatu, wengine. Vipi hili limekaaje kwa upande wenu? Unalizungumzaje kama kiongozi wa kwaya ya ushiriki?
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo na hata sisi tunakutana nayo kama viongozi, kwamba mwanakwaya anachojali yeye kwamba ni uimbaji wake, lakini sivyo. Na ndio maana ile katiba yetu ambayo sasa hivi inatuongoza kitaifa imeelezea mambo yote, imeeleza wajibu wa mwanakwaya, imeeleza mwanakwaya ni nani. Kwa hiyo tunawashauri wanakwaya wengi wachukue ile, wapate ile katiba, waisome vizuri. Na hata salamu yetu inasema kwamba tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Maana yake nini? Basi mwanakwaya kama Mkristo Mkatoliki afuate vile vyote ambavyo kanisa Katoliki inafundisha, asali rozari, ahudhurie jumuiya, yani chochote ambacho parokiani Kuna ile amri za kanisa zinasema hudhuria misa, hudhuria Dominika na sikukuu zote zilizoamriwa na vipengele vyote vingine ambavyo kanisa linafundisha.
Yes, Takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Yes.
Kwa hiyo tunawashauri sana wanakwaya, unapohudhuria uimbaji, lakini pia unahitajika kuhudhuria vitu vyote ambavyo kanisa linafundisha na kanisa linaelekeza. Kwa hiyo hizo ni elimu ambazo tunafanya semina mara nyingi, na semina zetu mara nyingi tunafanya, kuna mada mbalimbali, mwanakwaya na jumuiya ndogo ndogo, mwanakwaya na masakramenti. Sio kwamba hivyo vitu labda kama jimbo tuvifanye, tunajitahidi kufanya. Hata hivi ninavyokuambia Februari tuna semina ambayo itajumuisha wanakwaya wote. Kwa hiyo kwa nafasi hii hata niloipata, nichukue nafasi hii kuwaomba wanakwaya, tutakapotangaza semina basi tuje kwa wingi. Inawezekana hata hapa kuna wanakwaya wanasema haituhusu, lakini si kwamba ilikuwa inahusu Mkristo Mkatoliki ahudhurie. Wakristo Katoliki tupende kuhudhuria vya kwetu, tupende kujifunza vya kwetu, ili mwisho wa siku tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Na mpenzi mtazamaji, hasa wewe mwanakwaya ambaye upo nyumbani, unaalikwa kuhudhuria semina ya wanakwaya ambayo itafanyika lini?
Tarehe tutatangaza, lakini mwezi Februari.
Basi mwezi Februari ni mwezi ujao tu, tarehe itatangazwa na viongozi wa jimbo, hivyo tujiandae kwa kupata chakula cha kiroho ambacho baba zetu wa kiroho wametuandalia. Turudi labda kwenye hii warsha ambayo tumeifanya siku hii ya leo. Labda najua haujaja, hautaondoka kama ulivyokuja.
Ni kweli sana.
Kuna kitu umekipata. Unamwambia nini mtazamaji wetu ambaye yupo nyumbani na hajahudhuria warsha hii ya leo ambayo imefanyika na imeratibiwa na Jimbo Katoliki la Dar es Salaam?
Mimi nimwambie tu mtazamaji au niambie muamini Mkatoliki ambaye hajapata nafasi ya kuja huku, na kama hajafuatilia hata kwenye redio, hajafuatilia kwenye vyombo vya habari, kwa kweli tumejifunza mambo mengi toka mwanzo wa misa mpaka muda huu tunapoendelea na mada. Tumejifunza vitu vingi vya kiroho. Tumefundishwa leo kwamba tuweze kuishi vizuri, kila mtu aweze kuishi vizuri na mwenzake. Tuachilie vipawa vya wenzetu vikue, tusivizuie. Tupende kurisishana vipawa, tusioneane wivu, chuki na nini. Yaani ukimwona mwenzako ana kipawa, ni bora ukaenda ili upate kupata elimu pamoja naye. Hivyo vyote tumejifunza. Nje ya hapo mambo ya kiroho tumejifunza mambo ya ujasiriamali. Tumejifunza kuthubutu. Wanakwaya wengi wanalia maisha magumu. Mimi niongee zaidi na wanakwaya kiukweli. Maisha ni magumu, lakini leo tumejifunza mambo ya uthubutu hapa. Biashara inaanza ndogo, baadaye inakuwa. Lakini bado tunaendelea kujifunza. Kuna SACCOS za Katoliki ambazo zinaweza kutusaidia. Kwa hiyo tujiunge hivyo vitu ambavyo tunaogopa. Kwa mfano kama SACCOS wengi tulikuwa nao hapa wanasema hichi kitu kumbe kipo cha Katoliki, inawezekana basi kitaweza kutusaidia. Wengi wanaogopa. Unajua wengi wameshapata matatizo labda ya kuporwa vitu vyao nini na nini. Lakini nafikiri kama ya kanisa Katoliki basi ina elimu, inatoa elimu nzuri ambayo kila mtu anaweza kusubutu. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, tumekutana na watu wengi. Kwa hiyo tumejifunza kutoka kwa watu ambao tuko nao humu katika mazingira, lakini bado katika hizo mada tumejifunza mambo mengi kama nilivyoongea.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kila mbatizwa ni misionari. Ukishabatizwa tu unatumwa kwenda kuitangaza injili ya Mungu, na hapa nyuma yangu nipo na wanakwaya ambao wamechagua kwa njia ya uimbaji kumtangaza Kristo ulimwenguni kote kusudi injili iweze kuenea na watu wamjue Mungu na kisha au waufikie uzima wa milele. Kila mbatizwa, kipindi unabatizwa tu wewe tayari ni misionari, unatumwa kuihubiri injili. Kuna wimbo mmoja naupenda sana tunapoelekea mwishoni mwishoni, mpenzi mtazamaji, kwa sababu nipo na wanakwaya, labda tunaweza tukapiga hata beti moja. Siku ya ubatizo wangu, siku ya ubatizo wangu nilimwagi. Nafikiri unafahamu, si ndio? Basi tuimbe kidogo, wanakwaya ambao mpo nyuma tunaweza tukashirikiana kidogo kuimbaga kwa wimbo. Siku ya ubatizo wangu nilimwagia Mungu, nitamfuata Yesu Kristo, ndiye uzima wangu. Dini ya kweli neema kuu, nitaishika hiyo tu milele sikani. Dini Shukrani sana. Basi mimi nawatakia wakati mwema, utume mwema na Mungu awabariki katika utume wenu. Wasalimie sana.
Amina, asante.
Kwa umesema ya ushiriki?
Wewe ita hivyo hivyo kwa kata ndogo.
Sawa, kwa kata ndogo wasalimie sana. Basi kila la heri. Asante sana.
Asante, nashukuru.
Shukrani sana. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na warsha ya waumini wote Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na hapa pembeni yangu nipo na wazee ambao siku hii ya leo ni miongoni mwa wazee ambao wametuinjilisha kupitia kwaya yao. Watakwenda kujitambulisha na kisha watatuambia mawili matatu juu ya namna ya ushiriki wao katika warsha hii ya siku hii ya leo. Nikianzia na mkono wangu wa kushoto, baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda watazamaji wangependa kujua pembeni yangu hapa ni mzee nani?
Kwa majina naitwa Liamtema Emilian Pius Ndingisibwa.
Emilian Pius Ndindisibwa.
Ndingisibwa.
Ndingisibwa. Okay, shukrani sana. Mzee hapa.
Naitwa Rafaeli Joseph Mwanasinzo.
Leo nimekutana na majina ambayo kuyatamka inabidi wewe umekula kidogo, umeshiba kidogo, sio mbaya, lakini tu labda tushirikishane mawili matatu juu ya hii warsha ambayo siku hii ya leo tumeishiriki, ambayo imeandaliwa na viongozi wetu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Labda umejisikiaje kuwa miongoni mwa wanakwaya wa kwaya ambayo imetuinjilisha siku hii ya leo kwenye adhimisho hili la misa takatifu?
Nimejisikia vizuri sana. Hii kwaya imekuwa ikiinjilisha matukio mbalimbali ya kijimbo kwenye jimbo kuu letu la Dar es Salaam. Hii ndio inaitwa kwa jimbo, kwa jimbo ndogo. Kwa maana kwamba ni mkusanyiko wa kwaya zote kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam. Umechukuliwa wawakilishi mmoja mmoja kutoka karibu kila kwaya, ikaundwa hiyo kata ndogo kwa ajili ya kufanikisha majukumu mbalimbali ikiwepo na hili la leo.
Naam, hii ni kwa kata ndogo, kwa kata jimbo ndogo kwa ajili ya kufanikisha matukio madogo madogo ndani ya jimbo.
Sio madogo, matukio makubwa makubwa ya kijimbo huwezi kukusanya na kwaya wote wa parokia zote 100 na kila siku inapotokea kwa wakachaguliwa wachache kama uwakilishi. Inapotokea mavuno hawezi kuja jimbo zima huko katoka, hapana. Inapotokea labda upadirisho, ushemasi, kwaya inaitwa kwa kata ndogo, yani wale wawakilishi ndio wanaunda kwaya hii, ndio wafanya kazi hapa kwa ajili ya kuinjilisha au kuhudumia matukio ya jimbo kuu la Dar es Salaam.
Kwa kifupi nyinyi ni viraka, mnaziba pale ambapo pamekosa
Sio viraka wawakilishi wa kwaya zote kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam kutoka parokia zote, kwa wachache wanawakilishi.
wawakilishi. Okay. Okay, labda mzee umejiunga na kwa kata ndogo lini?
Na mwaka wa 4 sasa.
Mwaka wa 4 sasa. Tofauti na kwa kata ndogo unaimba kwaya gani?
Mimi niko kwaya moja ya familia takatifu kutoka parokia ya Stakishari maeneo ya Ukonga.
Okay, kanisa kuu. Not kanisa kuu.
Mimi niko inaitwa kwa kwaya inaitwa Familia Takatifu inayohudumu kwenye parokia ya Stakishari jimbo kuu la Dar es Salaam, yuko kule uwanja wa ndege, maeneo ya uwanja wa ndege kule Stakishari.
Okay. Okay, hongera sana mzee, hongera sana. Baba, umejisikiaje siku hii ya leo kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki warsha hii? Sio kuwa tu miongoni mwa watu ambao wameshiriki warsha hii, isipokuwa miongoni mwa wanakwaya wa kwaya ambao imetuhudumia kwa njia ya kuimba katika adhimisho hili kubwa la kijimbo hapa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Umejisikiaje?
Furaha yangu kwanza ni ukomavu wa imani. Miongoni mwa waimbaji 6,000 na kadhalika kule, wachache tukawakilisha wenzetu. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba tumekomaa, na kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa hizi, yani kwa hali hii ukiangalia ni mzee, nimeshiba. Nimeshiba afu nimetosheka na imani. Mada zinatolewa pale, naendelea kuchukua madini mbalimbali.
Hongera sana mzee.
Asante sana.
Labda tofauti na hii kwa kata ndogo ambayo unahudumu hapa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, ni kwaya gani nyingine ambayo unaimba huko parokiani kwako?
Mimi ni mwimbaji wa kanisa Katoliki la Mtakatifu Maurus Kurasini, wanyofu wa moyo. Pale kuna kwaya moja ya zamani, kwaya Mtakatifu Maurus, misa ya kwanza. Sasa hivi tunaitwa Kristo Mfalme. Ukifika pale Kurasini, ukiuliza tu mzee wa dawa anakwambia babu yule pale.
Mzee wa dawa.
Dawa.
Hongera sana mzee. Hongera sana kwa utume. Naam, tunafahamu kwamba kipindi cha hivi karibuni vijana wengi wanakuwa wanasuasua kujiunga na vyama mbalimbali vya kitume hususan kwaya. Utaona mtu anakuambia mimi sina muda, mimi sina nafasi. Kwaya zenyewe ziko 1 2 3. Tunaona lakini nyinyi ni wazee ambao umri mnaenda na lakini bado mnaendelea kumtumikia Mungu. Lakini kabla hujajibu hilo, labda tujue umeanza kuimba mwaka gani?
Mimi nazeekea kwenye kwaya.
Kwa maana ya kwamba umeanza kuimba tangu unazaliwa,
Nikiwa na miaka 12 nimeanza kuimba. Sasa umri wangu sasa hivi nadhani niko saa 12:30 huko. Kwa hiyo umri wa jioni saa 12:30 jua linazama hivi.
umri wa jioni, umri wa jioni huo.
Kwa hiyo miaka yangu yote hiyo niko kwenye kwaya. Na bahati mbaya sana kuimba ni raha. Yaani kuimba kama unaimba kwanza huzeeki. Yaani unaonekana kijana tu, kumbe umeshazeeka.
Inawezekana una miaka mingi sana hapo mzee, ile kwa sababu ya kuimba unaonekana kama ni kijana.
Yaani nimeshavuka nusu karne. Yaani miaka 50 nimeshaivuka ile, ninakimbilia kwenye 70 70 kule. Hebu angalia sasa, lakini bado kama katoto kadogo.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media ambaye unatutazama hivi sasa, nikwambie tu kwamba kuimba ni raha. Na kuimba, mzee anatuambia kwamba kuna mfanya mtu asizeeke, aendelee kuwa kijana hata kama miaka inaenda, aendelee kuwa tu kijana. Kwa hiyo wewe ambaye upo nyumbani na hujajiunga na kwaya, karibu sana mzee, unamkaribisha sana, sio?
Kwanza kwa wale ambao wanasema kwamba kuimba na nini na nini, nadhani hawajui maana ya Ukristo. Nadhani kama ungekuwa ni Mkatoliki mzuri, yaani ukijishirikisha kwenye vyama vya kitume, yaani kuna neema, kuna baraka, unachota kwa kila kitu. Yaani kuna vitu vingi sana pale. Kwanza unapunguza mambo mengine ya ajabu ajabu. Bahati mbaya ukiwa nje unaweza ukaizungumza vibaya, lakini kuimba unasali mara mbili. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo mpaka mimi nazeeka hapa, nadhani mimi naishia nafia kwenye kwaya. Kwa hiyo nina imani kabisa natenda, yani najaribu kupunguza madhambi yangu kwa kuimba.
Mzee anatuambia maneno ya Mtakatifu Agustino kwamba kuimba ni kusali mara mbili. Kuimba ni kusali mara mbili. Hivyo tunavyoimba tunamwimbia Mungu, lakini pia tunasali mara mbili. Wewe ambaye upo nyumbani hujajiunga na chama chochote cha kitume chochote kile, haupo Moyo Mtakatifu wa Yesu, haupo Karismatiki, haupo chama kingine chochote cha kitume, unakaribishwa kujiunga na kwaya ili uwe miongoni mwa watu ambao wanamsifu Mwenyezi Mungu kupitia utume huu wa kwaya. Mzee, una lipi la kuambia? Una lipi la kumwambia mtazamaji ambaye yupo nyumbani na anaona kama kwaya ni sehemu ya kupoteza muda?
Inategemea na moyo wake unavyomwelekeza. Sasa 79 mimi nilikuwa na iasisi kwaya pale Kurasini ambayo imeimba Hubirini kwa sauti ya kuimba na nyimbo nyingine nzuri tu ambazo zinatumika kwenye mambo ya majilio, kwa lazima na kadhalika. Kwa mtu ambaye yuko nyumbani inawezekana kwa sababu hajishirikishi na utume wa uimbaji, labda vyama vingine vyovyote, inawezekana ndio maana ame disco, miziki ya hip hop na nini ndio imemlevya, lakini akija akionja kwenye kuimba hatotoka.
Umezungumzia swala la mmetoa albamu ya Hubirini kwa sauti ya kuimba Kurasini, ndio ile Hubirini kwa sauti ya kuimba.
Bwana ndio sasa, ndio maana naitwa mzee wa dawa. Nilikuwa mwasisi wa hiyo kwaya. Kwa hiyo nakwambia kwamba ukienda Tumaini Media waulize mzee wa dawa, atakwambia yule pale.
Hongera sana mzee wa dawa. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mzee wa dawa ambaye ameanza kuimba akiwa na takriban miaka 12 tu mpaka hivi leo. Yaani maisha yake yote yamejaa uimbaji, maisha yake yote uimbaji ni sehemu ya maisha yake. Hongera sana mzee.
Namshukuru Mungu.
Mzee wangu hapa kulia, labda na wewe ningependa kujua mawili matatu kutoka kwako. Umeanza kuimba mwaka gani?
Mimi na historia ndefu. Mimi nimeanza kuimba toka shule ya msingi.
Toka shule ya msingi. Pengine unakumbuka umri wako ni ukiwa na miaka mingapi umeanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Nilikuwa na miaka kama 13, 14 hivi.
13, 14. Na kwa kipindi chote tangu umeanza kuimba haujasimama mpaka hivi leo.
Maana nimetoka shule ya msingi naimba, tukahamia shule za sekondari, tukanaimba hizo nyimbo za shuleni, afu baadaye nimekuja kuingia kazini ndio nikaanza kuja kuimba rasmi sasa kwaya hizi za kikubwa hizi.
Hongera sana mzee.
Hiyo ndio.
Hongera sana kwa kipindi chote hiko cha umri wako wote mpaka hivi leo ukiwa na miaka 14 mpaka hivi leo ukiwa na umri huo mkubwa kabisa, naona na wewe unaelekea kuzeeka, mvi zimekujaajaa. Unajisikiaje ukiwa unadumu katika utume huu wa uimbaji?
Mimi najisikia raha sana kwa kweli kuimba, hasa nyimbo za dini, hasa kwa dini yangu ya kanisa Katoliki. Kwa kweli wimbo mtakatifu kwa kweli inanipa raha sana kuliko kwenye nyimbo zingine za huko nje Uswahilini huko, lakini hizi nyimbo za kanisani hizi kwa kweli inakupa faraja kiroho na inakujenga hata kimwili, inakupa na tabia moja ambayo inakuwa na hofu ya Mungu muda wote katika maisha yako. Naona kwamba nikifanya hivi inanipa nini, inanipa pleasure kwenye maisha yangu.
Naam, umeanza kuimba ukiwa katika umri mdogo, umri wa miaka 14 ni umri wa utoto kabisa, na mpaka hivi ukiwa mzee bado unaendelea kuimba. Pengine katika safari yako ya utume kuna changamoto yoyote ambayo umewahi kutana nayo ikakukatisha tamaa kwamba sasa hivi mimi siimbi tena? Labda pengine ulikuwa kuna kipindi unatoroka masomo unaenda kuimba, wazazi wakawa wanakukataza, au changamoto nyingine yoyote ambayo umeshawahi kutana nayo katika kipindi chote cha utume wako wa uimbaji ambao ukasema sasa mimi siimbi tena?
Hapana. Kwa sababu gani?
Kuimba mimi kwetu ni kama ya urithi. Mama yangu alikuwa mwimbaji, baba yangu alikuwa mwimbaji, sawa sawa. Ngaja yani sio uimbaji wa kwaya kanisani, lakini kwenye asili walikuwa ni waimbaji wazazi wangu hao. Kwa hiyo niwajikuta kwamba nafuata tu aidha kwamba ninapoimba mama na akanipa moyo tu kwamba kuimba ni kuzuri, kwa sababu wenyewe nimezaliwa katika kanisa. Kwa hiyo uimbaji huu ni kama wa kurithi, kwa hiyo nauendeleza. Kwa hiyo haijanipa changamoto yoyote, labda sana sana kwa majukumu niliyokuwa kazini. Sehemu nyingine kwa kazini nilikuwa na majukumu mengi sana, mara umehamia huku, mara umehamishwa huku. Mimi ni mstaafu wa jeshi. Kwamba na jeshi. Kwa hiyo sasa kwa kazi za jeshi unajua sasa mnajifunza mambo kama mwanajeshi unajua kazi yako, kazi ya jeshi kubwa ni mambo ya vita. Sasa sasa unapokuwa unafanya mambo ya kivita au kufanya mazoezi ya kivita na kuimba inakuwa ni kwa vitu tofauti. Kwa hiyo unapata na chance nilikuwa naendelea, lakini hiyo bado umehamia hapa, bado umehamia, lakini haiko nikacha zamani. Nilikuwa najikuta napata chance kwa sababu na kanisani na jeshi kwa nasali kwa wapo waumini. Kwa hiyo haikunipa yani haikunikata, lakini ile kuhamahama tu ndio ilikuwa inanishida. Makao sitakaa sana, hamishwa kwa mkoa mwingine, mkoa mwingine, lakini fika natafuta kwa tena hivi. Kwa hiyo mpaka nimestaafu mimi bado naenda kwa sasa, sijapata sema kunikasha tamaa katika uimbaji wangu.
Hongera sana mzee.
Sana kwa hilo.
Hongera sana. Mzee wa dawa. Bana, labda tungependa kujua kutoka kwako mzee wa dawa, kwa kipindi cha miaka 12 mpaka umri ambao umefikia sasa hivi ni umri mkubwa sana. Pengine labda na wewe kuna changamoto yoyote ambayo umeipata ambayo ilikukatisha tamaa kwamba utume wa uimbaji mimi siufanyi tena kwa changamoto niliyoipata?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima na busara. Hekima ni namna ya kujua kuyatatua mambo kimya kimya, na busara ni namna ya kupambana na majaribu na mapito, alafu ukayatatua taratibu bila kuhangaika. Kwa hiyo nilipokuwa nakumbana na hizo zoruba, mimi nilikuwa nakaa kimya. Yaani ukiwa kimya, yani ni dawa. Yaani hujibu chochote kwa sababu unampa shida mtu ambaye aliyekusingizia, aliyekusema chochote. Kwa hiyo mimi sikupata shida. Mimi na mheshimiwa pote tuko sehemu moja, tumefanya wote idara moja, lakini bahati mbaya sana mimi nilineemeka kazini kwangu alikuwa napendwa. Mimi nilikuwa yani pale kanisani kulasini ukifika ni miongoni mwa wale wasomaji wa masomo matakatifu altareni. Kwa hiyo wakubwa wangu mimi walikuwa wananiambia katekista bana asipangwe zamu. Kwa hiyo nilikuwa napendelewa sana Jumatatu mpaka Ijumaa ndo napangwa pangwa zamu. Jumapili nikiingia ni shida sana. Kwa hiyo muda mwingi mimi nilikuwa naneemeka na kanisa. Kwa hiyo yani kanisa Katoliki naliheshimu sana. Wewe nilipe pesa sihami, nilete chochote kile sihami.
Hongera sana mzee.
Asante sana.
Hongera. Mzee ametukumbusha kitu kimoja cha msingi sana, fadhila ya ukimya, fadhila ya Mtakatifu Yosefu, fadhila ya kuigwa sana. Ukisemwa sana kaa kimya, ukitukanwa sana kaa kimya, ukifanywa jambo lolote kaa kimya. Ukimya ni jibu, ukimya ni dawa. Hongera sana mzee kwa fadhila hiyo.
Namshukuru sana.
Hiyo ndio fadhila ambayo ilimsababisha mzee asione changamoto yoyote kwenye utume wa uimbaji. Mimi na wewe tunaalikwa kuwa wakimya hata katika changamoto ngumu. Tunaalikwa kuwa wakimya kusudi Mungu aweze kusema nasi katika hali hiyo ya ukimya. Tukiwa tunamalizia malizia interview yetu, labda tukianzia na mzee wa dawa, ni wimbo gani ambao unaupenda? Yaani ukikaa nyumbani kusema huu wimbo yani naupenda sana, pengine uwezi ukapita siku haujauimba, ni wimbo gani?
Mimi nyimbo zote nazipenda zote. Sababu nyimbo za Katoliki zote ni nzuri.
Nafahamu kwamba nyimbo za Katoliki zote ni nzuri, tunafahamu. Lakini kuna ule wimbo mmoja kwamba huu naupenda sana. Yaani kupenda kwa wimbo mmoja hakutaondoa kupenda kwa hizo nyimbo zingine. Tutaje tu mmoja ambao unaukubali sana.
Yaani utanipa shida.
Swali gumu.
Utanipa swali gumu.
Unazipenda zote?
Zote.
Zote unazipenda?
Zote za Katoliki zote.
Mzee, huku labda kwako na wewe tujue ni wimbo gani ambao unaupenda. Yaani hauwezi kapita siku kwamba wimbo hata kama usipo wimbo lakini utakuwa unacheza cheza kwenye akili yako, wimbo unaupenda sana.
Kama mwenzangu anavyosema, kwa kweli kusema wimbo gani naupenda specific upi, nitakuwa muongo sababu nimeimba kwaya nyingi sana, sehemu nyingi sana, nimeanzia mikoani huko, kila mahali ninapokwenda na kuna nyimbo zake na kuna mahali. Sasa kwa kweli kwa sababu wimbo mmoja hivi, lakini nyimbo nyingi sana kwa kweli zote huwezi kusema kwamba huu hapa sasa hivi naupenda kuliko nyimbo zote hapa.
Okay, sawa. Najua kwamba ni nyingi. Sasa mzee, basi nitajie miongoni mwa hizo nyimbo ambazo mmoja tu miongoni. Najua unazipenda zote ila miongoni mwa hizo nyimbo ambazo unazipenda. Swali gumu. Mzee wa dawa, wewe ni dawa bwana. Weka dawa hapo, chagua wimbo.
Mimi ni da. Hubirini kwa sauti ya kuimba.
Sawa. Mzee anapenda hubirini kwa sauti.
Sababu ni wimbo ambao kidogo umetangaza parokia yangu, umetangaza kwaya yangu na unaendelea kunipa mahubiri. Hapa nahubiriwa hapa.
Ndiyo. Ya hubirini kwa sauti ya kuimba. Labda kwa faida ya mtazamaji, hebu tuimbe hubirini Sauti ya kuimba, tangazeni, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Kwa sauti tangazeni, tangazeni saya, semeni
Semeni Bwana
amelikomboa taifa.
taifa la.
Dawa inatosha, inatosha.
Dawa inatosha.
Yaani dawa itaingia sana hiyo.
Naam, dawa inatosha. Mzee, nawe tutajie mmoja tu miongoni mwa hizo nyimbo ambazo unazipenda, sasa mmoja tu angalau.
Ase.
Hata kama ni Bwana utuhurumie.
Aise. Bwana utuhurumie.
Bwana tuhurumie hivi.
Naipenda ni ya misa ya ni ya ambayo nilikuwa nikiimba sana yani ya marehemu Ngandu.
Ndio. Ipi hiyo?
Bwana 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 utuhurumie.
Sasa kwa faida ya watazamaji mtuimbe kidogo.
Bwana
Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie. Bwana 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 utuhurumie.
Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. E Bwana, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ni furaha sana kukutana na wazee kama hawa ambao wanajitoa maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu kupitia karama hii ya uimbaji, na wanatoa muda wao, wanatoa pesa zao pengine kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kufanikisha kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia utume huu wa uimbaji. Kwa kweli mimi nawapongeza sana wazee wangu, nawapongeza sana kwa muda wenu, nawapongeza sana kwa nafasi zenu na kwa namna ambavyo mnajitoa maisha yenu na muda wenu kumtumikia Mwenyezi Mungu hata katika nyakati ngumu. Unaweza ukaacha familia labda haijala, usiende kazini, ila leo lazima nifike zoezi, au umeenda kazini lakini ukawahi kutoka, leo lazima nifike zoezi bila kupata hata riziki kidogo. Lakini kupitia hayo ninaamini Mwenyezi Mungu anatubariki, na ndio maana mpo mpaka hivi leo. Mmeanza kufanya utume ukiwa na miaka 12, ukiwa na miaka 14, lakini mpaka hivi leo Mwenyezi Mungu anawatunza na hamjapungukiwa lolote. Watoto wanasoma, mmekuwa na afya njema, familia zinaenda, mnakula. Zote hizo ni kwa ajili ya neema za Mwenyezi Mungu kupitia utume huu wa uimbaji. Basi mimi niwapongeze sana na niwatakie wakati mwema na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tutakutakia utume mwema, kazi njema.
Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, popote pale ulipo, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini na sehemu yoyote ile, ukiendelea kutekeleza majukumu yako ya taifa na ujenzi wa kanisa, amani ya Bwana wetu Yesu Kristu iwe pamoja nawe. Bado tupo kwenye warsha hii ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambayo imeratibiwa na viongozi wetu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Awali tulishuhudia hapa na wote tulishiriki kwa pamoja adhimisho la misa takatifu, na hivi sasa tunaendelea kupata mawili matatu, semina mbalimbali, ili kusudi tuweze pamoja na kushiba katika maisha ya kiroho, lakini pia tuweze kupata mawili matatu kuhusu maisha yetu ya kimwili. Na hapa pembeni yangu nipo na mmoja wa wanakwaya ambao wamehudumu siku hii ya leo, kwaya ya Ukwakata ndogo, Ukwakata Jimbo. Atakwenda kujitambulisha ni nani na kisha atatueleza mawili matatu juu ya ushiriki wake katika warsha hii ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda kwa faida ya watazamaji, leo jitambulishe angalau watazamaji wakufahamu.
Kwa majina naitwa Jennifer Samueli Nyanda, ni mwimbaji wa Ukwakata Ndogo,
Labda unaimba sauti ya ngapi?
naimba sauti ya kwanza.
Nilijua tu hata muonekano wako wenyewe unaonyesha kwamba unaimba sauti ya kwanza. Hongera sana kwa utume.
Asante.
Hongera sana.
Amina.
Labda umejisikiaje kuwa miongoni mwa sio waumini tu lakini wanakwaya ambao wametuinjilisha siku hii ya leo katika adhimisho hili kubwa kabisa ndani ya jimbo letu kuu Katoliki la Dar es Salaam? Unajisikiaje?
Kiukweli nimejisikia vizuri sana, maana si tu kuimba, ni pamoja na kuhubiri Injili. Maana kuimba hatuishii tu kuimba, bali unaimba unacheza na maneno matakatifu. Maana zile nyimbo sio kwamba tu zinakuja hivi hivi, ni nyimbo zinatoka kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu.
Maandiko matakatifu.
Kwa hiyo yani sasa sio kwamba tu ile kuimba, yani ni kwamba tupo tunahubiri Injili kwa kupitia kuimba.
Naam, uimbaji ni sehemu mojawapo ya kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni miongoni mwa zile njia ambazo tunazitumia kulipeleka neno la Mungu kwa mataifa yote ulimwenguni, kusudi watu wote wa ulimwenguni wapate kumjua Bwana wetu Yesu Kristo na Injili yake Bwana wetu Yesu Kristo ipate kusonga mbele. Unapohudumu katika kwaya hiyo ya Ukwakata ndogo, kiongozi pale tuambie inaitwa kwaya shiriki kama sikosei, kwaya ya ushiriki. Labda unajisikiaje kuwa miongoni mwa wanakwaya wa hiyo kwaya ya jimbo Ambayo si wote ambao wapo kwenye hiyo kwaya, ni miongoni mwa watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kufanikisha matukio makubwa na madogo ndani ya jimbo kama ambavyo tumeona siku hii ya leo. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Labda ulijiunga na kwaya hii lini?
Nina muda. Nina miaka kama 7 nadhani.
Miaka 7 upo kwa kata ndogo.
Ndio.
Kwa kweli hongera sana.
Asante sana.
Tofauti na kushiriki katika kwaya hii ya UKWAKATA ndogo, unaimba kwaya gani na parokia gani? Kwa sababu tunafahamu kwamba wote ambao wapo kwenye UKWAKATA ndogo pia wana kwaya zao maparokiani kwao. Wewe unaimba kwaya gani na parokia ipi?
Mimi naimba kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi kutoka parokia ya Pugu.
Parokia ya Pugu Francisco wa Asizi.
Ndio.
Hongera sana kwa utume.
Amina.
Hongera sana.
Asante sana.
Labda tungefahamu, pamoja na kwamba una miaka 7 katika kwaya hii ya UKWAKATA Jimbo, wewe kama wewe umeanza kuimba ukiwa na miaka mingapi au una miaka wa uimbaji?
Nina muda sana. Nina muda sana, nahisi nakaribia miaka 20 hivi
Miaka 20 ukiwa kwenye kwaya.
nikiwa kwenye kwaya.
Na katika kipindi chote hiko kuna wakati umewahi jutia kufanya utume wa uimbaji kwa namna yoyote, katika changamoto yoyote, kwamba sasa uimbaji, utume wa uimbaji, mimi kwa changamoto hii basi sifanyi tena, watafanya wenyewe?
Sijawahi kujutia sana, isipokuwa saa nyingine unakuta nani unakuwa umebanwa na shughuli za hapa na pale. Hata kama changamoto za muda, lakini unapoona wenzio wanaimba, kiukweli yani unakuwa unahisi yani kuna vitu umepungukiwa sana.
Changamoto ya muda.
Kwa hiyo hata kama ni ratiba za kazi, hata kama ni ratiba zozote zinazokubana, utafanya tu juu chini kupangilia muda ili urudi kwenye uimbaji. Yaani ni kitu ambacho yani unawiwa, yani kwa nini napoteza kitu hiki.
Changamoto ya muda imeshawahi kusimamisha kwenye kwaya kwa kipindi fulani, yani kwa sababu ya mazingira ya kazi na nini, labda ukasimama ndani ya mwezi mmoja hujaimba au mwaka au muda wowote ule?
Ndio, huwa inatokea.
Ilikuwa labda kwa kipindi kikubwa ambacho uliwahi simama kwa muda gani?
Nimewahi kusimama mwaka.
Mwaka mzima ukiwa hujaimba.
Ndio.
Tunafahamu kabisa ukiwa unapenda utume wa uimbaji kutoka moyoni kabisa, alafu hauhudhurii kwenye kile kikundi ambacho unakifanyia huduma, kwa kweli roho inauma sana.
Unaumia.
Vipi, ulikuwa na wakati gani katika kipindi chote ambacho ulikuwa haujahudumu na hauna uhakika wa kuhudumu kwa kipindi cha muda mfupi kutoka kipindi ambacho hujahudumu? Ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje moyoni?
Ni maumivu. Ni maumivu.
Ilikuwa ni maumivu.
Ni maumivu makali sana. Hasa kipindi cha mikesha, labda hivi hivi usiku wenzio wanaimba, asubuhi wanaimba, labda ni masikukuu, unaumia sana. Sasa kwa waamini unaumia sana.
Unaumia sana. Tunafahamu kwamba ni kweli changamoto ya muda inapelekea waimbaji wengi kuto kushiriki kikamilifu au kuto kushiriki kabisa kwenye shughuli za kikwaya. Labda ulijaribu kuwashirikisha waajiri wako kwamba mimi naimba, kwa sababu tunafahamu hatumetofautiana. Kuna waajiri wengine wanasema bana, nenda ukafanye utume. Kuna mwingine bana, sitaki utoke. Labda ulijaribu kuwashirikisha wakakataa ama vipi?
Hapana, mimi sijawahi kuajiriwa, huwa najiajiri mwenyewe. Nafanya tu biashara zangu binafsi, sio mwajiriwa.
Ule ubishi wa biashara ukakusababisha.
Bize tu.
Aisee, pole sana.
Asante.
Labda turudi kwenye warsha hii siku hii ya leo. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa waumini ambao wameshiriki kwenye adhimisho hili la misa takatifu na semina mbalimbali ambazo zimetolewa na mababa zetu wa kiroho? Awali tulishuhudia kwamba semina ya kwanza ilitolewa na baba yetu askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Mwasham Musomba, na baadaye wakafuata mapadri wengine na waumini wengine walei. Umejisikiaje kushiriki tamasha warsha hiyo na umeondoka na kitu gani? Kipi ambacho unacho cha kuambia mtazamaji aliyopo nyumbani?
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana na pia nimemshukuru Mungu hata kwa kunijalia hadi saa hii nimeweza kushiriki tukio kubwa kama hili. Nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wapo ambao wangetamani na wenyewe wajumuike na sisi leo hapa, lakini kwa sababu za magonjwa, ni wagonjwa wameshindwa kufika mahali hapa. Kwa mimi kwa kweli namshukuru Mungu, tumepata na mafundisho mengi tu mazuri. Tumehubiriwa hapo kuhusu familia. Tukaambiwa tujitahidi kuwalisisha watoto wetu, tuwalisishe vitu vilivyo vizuri, watoto tuwape malezi bora. Kwa kweli tumefundishwa vitu vingi sana, tukaambiwa hata mitandao hii tuitumie mitandao hii kwa faida, tusifanye vitu tofauti tukaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Kwa kweli hongera sana.
Na imani vile ambavyo umekuja sio vile ambavyo utaondoka.
Kwa kweli.
Kuna kitu ambacho umechukua utaenda kuwashirikisha wengine namna ambavyo tunapaswa kuishi na namna ambavyo tunapaswa kuyaendesha maisha yetu kupitia fursa mbalimbali ambazo tunapata kama ambavyo ametueleza wababa.
Ndio.
Kwa kweli nikupongeze sana kwa ushiriki wako katika warsha hii ya siku hii ya leo. Labda neno lako la mwisho kwa wanakwaya wenzako popote walipo wanapokutazama, unapenda kuambia nini? Neno lolote tu lile, unapenda kuambia nini wanakwaya?
Wanakwaya. Sijui ni
Labda mpendane, au labda kuna changamoto fulani, namna ya kuzitatua ama vipi, chochote tu kile waambie wanakwaya waliopo nyumbani.
wanakwaya. Nawaambia tu wanakwaya, tumtumikie Mungu. Tumtumikie Mungu pasipo mawaa. Tujitahidi kuwa wanyenyekevu. Tujitahidi pia kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, na tujitahidi pia kupendana. Tupunguze maneno maneno ambayo sio sahihi. Wanakwaya wamekuwa siku hizi, sijui niseme ni siku hizi, sijui toka zamani, sijajua vizuri. Tumekuwa tuna maneno mengi mengi ya kupandikiziana. Unaweza ukakuta mtu anamchukia mtu, kwa vile anamchukia yule mtu, anatafuta kupandikiza chuki na kwa wengine ili yule mtu aonekane mbaya kwa sababu zake yeye binafsi, pasipo kujua hicho kitu anachokipandikiza sio mbegu nzuri. Kwa hiyo tujitahidi, yani hivi vinywa vyetu tuvitumie tu kwa sifa na utukufu wa Mungu, tusitumie kwa ajili ya kumuumiza mwingine. Maana maumivu sio mazuri, sio mazuri maumivu. Unapomuumiza mwenzio, hata kama mtakaa labda mtawekwa hapo mtasameheana, lakini kile kitu tayari umeshamuumiza mwenzio. Kwa hiyo tujitahidi tu kupendana wanakwaya, tuache maneno maneno yasiyokuwa na maana.
Maneno mazito sana kutoka kwa dada yetu, maneno mazito sana mpenzi mtazamaji na mwanakwaya ambaye upo nyumbani kututazama, basi ni wosia mzuri na mzito kabisa kutoka kwa dada yetu hapa. Tupendane, upendo ndio amri kuu. Bwana wetu Yesu Kristo alitupenda mpaka akatufia msalabani, alijitoa kwa ajili yetu sisi. Hivyo na sisi tunahimizwa kujitoa kwa ajili ya wenzetu. Pale ambapo wanakosea tuonyane kwa mapendo, pale ambapo wanapatia tupongezane kwa mapendo, kusudi tuweze kufanya utume vema kabisa na injili ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kusonga mbele. Dada, tunakushukuru kwa muda wako, tunakushukuru na tunakupongeza kwa ushiriki wako katika warsha hii ya leo. Usichoke, usichoke kufanya utume. Mungu anatubariki kupitia utume huu.
Amina.
Basi tunakutakia wakati mwema na Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Kila la heri.
Amina.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ambapo kulikuwa na warsha ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na hivi warsha imehitimishwa na tunashuhudia mechi zikiendelea hapa. Waliopo uwanjani ni mashabiki waamini wa Simba na Yanga wakipepetana hapa kujua ni nani anaweza kumburuza mwenzie kama ambavyo timu zetu kubwa huwa zinafanya. Pembeni yangu nipo na dada mmoja wa kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mungu Yombo Vituka, ambaye atatuambia ni nani na atakwenda kutushirikisha mawili matatu juu ya tamasha la siku hii ya leo. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda watazamaji wangependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Doris Charles Wambula.
Unaimba sauti ya ngapi, kwaya gani, parokia gani?
Naimba sauti ya kwanza kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mungu alimaarufu kama BMM.
BMM, wazee wa nini? Wimbo gani wenu ambao mnafahamika sana sana?
Moyo wangu,
Moyo wangu. Okay. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao miongoni mwa waumini ambao wameshiriki tamasha kwa siku hii ya leo?
yani nina furaha mno, najisikia furaha isiyo na kifani.
Naona mmepata fursa ya kuinjilisha siku hii ya leo pale mmeperform na tumeshuhudia mmeimba wimbo wa kumpongeza Baba Ruwaichi kwa birthday yake. Ni siku hii ya leo, sio?
Yeah.
Labda ni nani aliwatonya kwamba leo ni birthday ya baba?
Sio kama tulitonywa, ila uwaga tunafuatilia sana maaskofu wetu pamoja na mashemasi na mapadi wetu. Tukajua leo ni siku yake ya kuzaliwa, tukawa tumejiandaa kwa surprise hiyo ya birthday ya nyimbo.
Hongereni sana kwa utume, tunawasikia huku mtaani mnafanya vizuri kweli kweli, tunawasikia nyimbo zenu, tunasikia na tafakari zenu mbalimbali ambazo mnazitoa kupitia mitandao ya kijamii. Hongereni sana.
Asante.
Labda nini siri ya mafanikio yenu kwa kipindi cha hivi karibuni? Mmeonekana kuwa mnafanya vizuri sana. Siri ya mafanikio yenu ni nini?
Siri ya mafanikio yetu kwa sababu tunaye Mama Bikira Maria, mama muombezi wetu ambaye ni somo wetu pia, huwa anatusimamia na mara nyingi huwa tunapenda kusali, kufunga novena kwa sababu tuna viongozi wetu ambao ni wazuri, wanatuongoza vema.
Kwa kweli hongereni sana, mpo chini ya maombezi ya mama yetu mwema Bikira Maria ambaye kwake tunakimbilia na tunapata neema kupitia maombezi yake kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hongereni sana kwa utume.
Asante.
Labda unajisikiaje, nini furaha yako siku hii ya leo kuhudhuria katika warsha hii na kufanya performance pale mbele ya watu wengi namna hii hapa?
Yaani kwanza tulipopata taarifa hii ya kuwa tushiriki ilikuwa mwaka jana, lakini wakaahirisha. Lakini bado tulikuwa tuna maandalizi kwa sababu kulikuwa kuna corona, maandalizi bado yalikuwepo, tukawa tunaendelea kujiandaa. Tumepata taarifa tulishtuka sana kwa sababu kuja kusimama sehemu ya kama hii ambayo tushazoea tunakaa washabiki wa Simba na Yanga, tunaangalia tu mpira. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha sana na imani tumebeba baraka nyingi wana BMM, na tutaendelea kuitangaza injili ya Yesu Kristu na pamoja na Mungu wetu muumbaji wetu.
Kwa kweli hongereni sana kwa utume. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kazi ambayo mnaifanya kusudi injili ya Mungu iendelee kuenea ulimwenguni kote na watu wamjue Mungu na kisha wafike kwake mbinguni. Labda tumeshuhudia kipindi cha hivi karibuni mmetoa kazi yenu ya Moyo Wangu, albamu ile, na kwa sasa hivi mna mpango gani juu ya kutoa albamu nyingine kwa ajili ya uinjilishaji? Pengine kuna albamu ambayo mmetoa ipo madukani baada ya ile ya kwanza?
Albamu tuliotoa ni sasa hivi mwisho, ila tunawaandalia tena albamu nyingine hapo mbele. Ni albamu nzuri, nadhani mtaifurahia. Yaani mkae muisubirie kwa hamu.
Ni albamu ambayo imeshiba kweli kweli
Yaani imeshiba haswa haswa.
kama ilivyo Moyo Wangu.
Yeah.
Kwa kweli hongereni sana, tunafurahia sana huduma yenu. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa interview yetu, labda pengine waimbie watazamaji Moyo Wangu tayari tayari, sijui umezimika. Twende.
Moyo wangu tayari umezimika, siku zangu zimekoma, na kaburi tayari kunipokea. Njoo Bwana uniokoe.
Kwa kweli tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Basi nakutakia jioni njema na maandalizi mema ya Dominika ya kesho.
Amina.
Amani iwe nawe.
Na